Peter Fabian.
Labda tu niseme tu jambo moja kwamba mwenyekiti wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, baada tu ya kusema kwamba anamtangaza Mheshimiwa Japhet Philip Mangula kuendelea kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alikadhalika amefanya hivyo kwa kuwaeleza sasa hivi wajumbe kuhusiana na kuendelea kufanya kazi na katibu mkuu wa chama taifa Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, kama maarufu kama wanavyomuita wenyewe Comrade Kinana, ambaye kwa sasa ndio anazungumza, lakini pia kuendelea kufanya kazi pia na makamu mwenyekiti wa Tanzania Visiwani Dr.
Ndio.
Ali Mohamed Shein ambaye ni rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kiukweli hamasa kutoka kwa wajumbe mikoa mbalimbali imekuwa ni kubwa, na hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba katibu mkuu anawasilisha taarifa ya utekelezaji wa kazi za chama kwa miaka 5, na nikueleze tu kwamba hususani kutoka wajumbe kutoka maeneo mbalimbali kwa maana ya mikoa kwa kuomba kuwashawishi, lakini kwa safari hii ni ajabu sana kuona hakuna rushwa ambayo inatoka kutoka kwa wagombea, bali wagombea wamekuwa tu wakijinadi na wakisema mimi niko namba fulani, mimi niko namba fulani, kwa hiyo naomba mnichague. Kwa hiyo wajumbe wanachoangalia na kutafakari ni jinsi ya mgombea alivyopeleka ujumbe ili kuchaguliwa na hao wajumbe. Lakini niseme tu kwamba mkutano una bashasha, mkutano uko vizuri, utulivu, ulinzi umeimarishwa na hakuna wale watu wanaoitwa wazamiaji katika mkutano huu, ni mzamiaji haki ya kuingia ndani. Kwa hiyo niseme tu kwamba CCM wamejipanga, na hii ni funzo kwa vyama vingine vya siasa kuweza kufanya mikutano kama hii mikubwa ya mwaka. Kwa hiyo niseme tu kwamba mkutano hakika uko vizuri.
Okay, nataka kufahamu kwa upande wake Abdulrahman Kinana ambaye safari iliyopita wakati Magufuli sasa anaingia katika cheo hicho cha uwenyekiti alionekana kama ni mtu ambaye anahitajika kwa kipindi kifupi, lakini this time ameongezewa tena muda. Kwake yeye mapokeo yamekuwa vipi?
Kwanza niseme tu kwa watu wanaonisikiliza ambao hawajapata fursa ya kuangalia TV, televisheni zetu ambazo zinarusha moja kwa moja matangazo haya, lakini niseme tu kwamba mzee Kinana kulikuwepo na minong'ono mingi sana kutoka kwa baadhi ya watu ambao sio wanachama, kwa watu ambao ni watu wa kawaida, lakini pamoja na wanachama na wajumbe waliokuja hapa Dodoma, kwamba kulikuwa na taarifa kwamba pengine katibu mkuu atateuliwa kuwa katibu mkuu mwingine mpya, na mzee Kinana amemkatalia Rais Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa CCM kwamba hataendelea kuwa katibu mkuu. Kwa hiyo hizi ni rumors ambazo zimesikika kwa takriban siku 3 hivi. Lakini leo nikwambie tu kwamba wakati mwenyekiti wa chama akifungua mkutano alidokeza akasema kufanya kazi na wazee ndani ya chama kumemsaidia sana, kwa sababu yeye ni mtu ambaye bado ni kijana, kwa hiyo amekuwa mkali mkali kidogo. Kwa hiyo mpaka sasa kutokana na hali hiyo ameweza sasa kufanya tu kwamba amekuwa akipata busara kutoka kwa hao wazee. Lakini niseme jambo jingine kubwa ambalo baada ya rais mwenyewe na mwenyekiti kumtangaza Mheshimiwa makamu mwenyekiti Mzee Mangula kwamba ni mzee ambaye anastahili kuendelea, kwa kweli ni jambo ambalo limeleta faraja, lakini kelele, nderemo na vifijo zimesikika tu pale alipotaja kuendelea kufanya kazi na katibu mkuu Abdulrahman Kinana. Kweli ukumbi umezizima, mikoa, wajumbe wote wamesimama kwa heshima na kupiga kelele, mayowe na vifijo, makofi. Hivyo na yeye wakati ananyanyuka sasa kuwasilisha taarifa ya chama kwa miaka 5, amesema alipokuwa akienda kwa mheshimiwa mwenyekiti ambaye ni rais kumweleza na kutafakari, amekuwa akimwambia kwamba bwana wewe kwa nini wewe tulia, mbona una wasiwasi? Lakini sasa na yeye amethibitisha hilo kwamba atafanya kazi na mwenyekiti kwa kipindi kingine cha miaka 5, na amesema atamsaidia na atatumia weredi, maarifa, juhudi, ubunifu kumsaidia mwenyekiti wa CCM taifa katika kuliongoza jahazi la Chama cha Mapinduzi kwa miaka mingine 5.
Hivyo tutarajie mambo mengi makubwa kutoka ndani ya katibu mkuu ambaye ameendelea na wadhifa wake. Kwa hiyo labda tu ni kwamba hilo ndilo ninaloliona, na naamini kwamba Comrade Kinana ambaye ni katibu mkuu wa CCM anaweza kabisa kukifanya Chama cha Mapinduzi kuendelea kushika dola, lakini pia kuwa na ushindi wa kishindo kwa maana ya chaguzi zingine zinazokuja, chaguzi za marejeo na chaguzi mkuu wa serikali za mitaa na pengine hata uchaguzi mkuu wa 2020.
Okay. Nikushukuru sana Mr. Peter Fabian kutoka hapo mjini Dodoma. Tunajua kabisa kwamba yatakayoendelea kujiri kutoka hapo basi baadaye tutakwenda kupashana kupitia kazi na ngoma ya Jembe FM.
Asante.
Asante.
Wapiga dili ndio walikuwa wameuingilia huu mradi na sasa hivi wameshindwa na wataregea moja kwa moja.
Habari zilizotikisa.